Karibu Tuzo Online.
Karibu sana tutazame mambo 10 ambayo mchambuzi wa soka kutoka Azam TV Ally Kamwe huwa anayatazama kila baada ya mechi. Haya hapa ni mambo 10 ambayo Ally Kamwe ameyaona kwenye mechi ya Yanga dhidi ya Ruvu Shooting. Jambo la kwanza, pointi 3, mabao 3, mechi 5, pointi 15. Kila hadithi ya shabiki wa Yanga usiku wa leo ina mwanzo huo. Kwa kocha Nabi kuna mwanzo wa tofauti. Kwa nini? Kuna maswali mengi aliulizwa na kocha wa Ruvu Shooting Charles Boniface Mkwasa. Maswali magumu yenye mitego ya kustaajabisha. Ilihitaji kosa la refa Shomari Mwandembwa kuipa nafuu akili ya Nabi. Kivipi? Jambo la tatu, Ruvu walikuja na system ya 4-3-3 iliyobadilika kwenye 4-5-1 wakikosa mpira. Surprise ya kwanza ya Mkwasa ilikuwa ni kuanza na force number 9, Ruvu bila mpira. Kaheza akadrop kati na kuongeza idadi ya viungo katikati. Jambo la nne, surprise ya pili ni role za Shabani Msala na Zuber Dabi kwenye half spaces kulia na kushoto, wakitembea pembeni mwa kiungo mkabaji Ali Musa Kombo. Hapa Yanga wakakosa option ya pasi za kushambulia kupitia pembeni. Jambo la tano, Mwandemba ni ishara kuwa kosa moja la mwamuzi linavyoweza kubadili mwelekeo wa mechi ya mpira wa miguu. Haikuwa penalty. Ishara ya refa ni kuwa alihukumu lile tukio kwa sababu ya kushika mpira ulimgonga Mayele, sio Sonso. Jambo la sita ambalo Ally Kamwe ameliona ni Mohamed Makaka. Wote performance, Ruvu imepigwa 3, lakini ubora wa mikono ya Makaka utasalia kwenye vichwa vya wengi. Changamoto yake ya kila msimu ni mwendelezo wa ubora wake. Jambo la saba ambalo Ally Kamwe ameliona ni Feitoto. Wote goal. Ruvu waliimudu akili ya Fei kwenye mfumo, lakini hawakuweza kuondoka na quality yake mguuni. Mpira kifuani, shuti la roho mbaya kwa Makaka. Wote player. Jambo la nane, asante Zuberi Dabi. Asante Shabani Msala. Jasho lenu lilikuwa na thamani sana uwanjani. Walijitahidi kukimbia sana kiwanjani na kuzingatia nidhamu kubwa ya mchezo licha ya Ruvu kubaki pungufu kiwanjani. Jambo la tisa ni Mukoko. Yes, ni box to box mzuri, lakini system ya Nabi inahitaji akili ya ucho kwenye kuihold timu. Yanga leo ilionekana kuwa na papara licha ya kuwa na faida ya kuwa wengi kiwanjani. Jambo la 10, welcome back Farid Mussa. Yakuba anahitaji kupata mechi chache kukaa benchi ili kukumbushwa thamani ya dakika anazochezea kiwanjani. NB, ukiwakaba uwanjani wanashinda mifukoni kwa marefa. Hayo ni mambo 10 ambayo mchambuzi wa soka kutoka Azam TV Ally Kamwe ameweza kuyatazama, lakini nawe mfuatiliaji unaweza kutuambia kitu gani ambacho umekiona kwenye mechi na hakijazungumziwa, tuambie kwenye comment section hapo chini. Lakini pia kama bado hujasubscribe, fanya hivyo hivi sasa ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.